Na mtazamaji, huku ulimwengu ukiendelea kuomboleza kifo cha Mzee Moi, familia yake inasema imepoteza nguzo muhimu sana iliyoshikilia familia pamoja.
Bila shaka mtazamaji, sijui kama unafahamu kwamba Mzee Moi aliwahi kuwa mwalimu na unajua aliwahi kufunza shule ipi? Basi tutupie jicho maisha ya marehemu Mzee Moi kabla ya kujiunga na siasa. Daniel Toroitich Arap Moi alizaliwa tarehe 2 Septemba mwaka 1924 katika kijiji kidogo cha Kuriengo, kata ya Sacho, wilaya ya Baringo, ambayo sasa ipo katika kaunti ya Baringo. Daniel Arap Moi alikuwa mwana wa tano wa Mzee Kimoi Arap Chebii na mkewe wa kwanza Kabon. Jina la Toroitich alilopewa lina mfungamano wa karibu na ng'ombe, moja kati ya nembo muhimu ya utajiri na utamaduni wa kabila la Tugen. Daniel Arap Moi alipata changamoto yake ya kwanza akiwa na umri wa miaka 4 alipompoteza baba yake. Kakake mkubwa Tuitoek alichukua nafasi ya ulezi na kuhakikisha Moi anakwenda shuleni kama njia moja ya kupata elimu na kujiondoa katika minyororo ya uchochole iliyokuwa imegubika familia yake. Alianza masomo yake mwaka wa 1934 katika shule ya wamisheni ya African Inland katika mji wa Kabartonjo huko Baringo, na mwaka 1936 alibatizwa na kupewa jina la Daniel. Miaka miwili baadaye alihamia mjini Kapsabet, ambao leo ni makao makuu ya kaunti ya Nandi, na kuendelea na masomo yake katika shule ya wamisheni ya African Inland ya eneo hilo kabla ya kujiunga na shule iliyokuwa imetengewa Waafrika iliyofahamika kama Government African School huko Kapsabet. Daniel Moi alipata matokeo ya kuridhisha katika masomo yake ya msingi na kuitwa katika shule ya upili ya Alliance mwaka 1945, lakini utawala wa kikoloni haukumruhusu kujiunga na shule hiyo, na badala yake alipelekwa katika taasisi ya mafunzo ya ualimu, na baada ya kuhitimu alianza kazi ya ualimu huku akiendeleza masomo yake na kufaulu katika somo la hisabati. Kwa kipindi kirefu Daniel Moi alifunza katika shule ya msingi ya Tambach ambayo wakati wa ukoloni ilikuwa imetengewa wanafunzi wa Kiafrika. Hamu ya kutaka kujua zaidi kuhusu maisha ya Mzee Moi kama mwalimu mkuu ilitupeleka hadi shuleni Tambach ambayo kwa sasa inapatikana katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Alikuwa shuleni hapa kwa takriban miaka 10. Ni katika ofisi hii ambapo Mzee Moi aliingia kila asubuhi na kuondoka kila jioni kati ya mwaka 1946 na 1955 bila yeyote kudhani angeliongoza taifa kama kiongozi wa nchi kwa zaidi ya miongo miwili baadaye. Nyumba hii inayosemekana kujengwa na wakoloni katika miaka ya 30 ndiyo iliyokuwa maskani ya Daniel Moi akiwa mwalimu mkuu hapa Tambach. Wanaoishi katika nyumba hii kwa sasa wanasema bado kuna athari ambazo mpaka sasa zinaunganisha nyumba hii na Daniel Toroitich Arap Moi.
As I'm inside, and I could imagine what the president, how he was working. I walk inside, I sit, it's very comfortable, and I feel nice as a Kenyan and as a citizen of Kenya. Living the house where a president, an honorable person, lived is an honor, and it is favor from God. So I really appreciate God, and I really appreciate for even allowing me to get this house.
Akiwa na umri wa miaka 26, Daniel Arap Moi alipata barafu ya moyo wake Helena Bomet, ambaye wengi walimfahamu kama Lena Moi, na walifunga ndoa mwaka 1950 katika kanisa la AIC huko Eldama Ravine. Hii ni baada ya Moi kulipa mahari ya ng'ombe watatu na mbuzi wanne kwa baba yake Lena, Mzee Paul Bomet. Wanandoa hao walijaliwa watoto 7, wawili wa kike na watano wa kiume, na pia walikuwa na binti wa kupanga. Maisha ya Moi na mkewe Lena yalianza kufuatiliwa kwa karibu na wengi alipojiunga na siasa.